Wananchi wilayani Kyela wameomba shirika la ugavi wa umeme TANESCO wilayani Kyela kuandaa mpango maalum wa kudhibiti upatikanaji wa umeme ili kuokoa hali zao za maisha kutokana na shughuli zinazoendesha uchumi wao binafsi kukwama mara kadhaa. Hatua hiyo imekuja kufuatia Baharia TV kutembelea maeneo yao ya kibiashara ili kuona mwenendo wao pindi umeme unapokatika. Hata hivyo, Baharia TV ilipofika katika maeneo ya baadhi ya wafanyabiashara hao kujua athari za ukosefu wa umeme, wananchi hao wamesema kitendo cha kukatika umeme bila taarifa kinapelekea mkwamo wa mapato na hali inayosababisha wamiliki wao kupunguza idadi ya wafanyakazi. Katika mahojiano hayo na wananchi hao ambao wanajishughulisha na biashara Kyela mjini, wengine wameenda mbali zaidi kwa kuomba kiini cha sababu ya kukatika kwa umeme kutokana na hali hiyo kujirudia mara kwa mara, licha ya kuwa maeneo mengi huduma ya umeme hupatikana walau kwa muda mrefu.
Naitwa Amos Albert. Tunafanya kazi hapa saluni ya kiume, saluni ya nywele, tunanyoa nywele hapa. Tuna changamoto za umeme zinatusumbua sana sisi kama wafanyakazi, ukizingatia kwamba vijana tumejiajiri, lakini changamoto kubwa imekuwa umeme kwenye shughuli yetu. Tunaathirika kwa namna kubwa kwa sababu kuna watu ambao wanafanya kazi tunatakiwa tuwalipe kwa siku, lakini unakuta siku inaisha umeme hamna. Tumelazimika mpaka kupunguza baadhi ya wafanyakazi wenzetu ili kuendana na hali ya umeme jinsi inavyokwenda. Shida ni hatujaambiwa shida rasmi, tunaambiwa tu mara kuna shida, kuna hitilafu ndogo ndogo, lakini imekuwa endelevu. Yaani shida serious hawajatuambia kwamba shida ni nini. Shida ni kwamba nishati ya mafuta nayo imepanda bei. Tuna generator lakini tunashindwa kutokana na bei ambazo wateja wanalipa na mafuta gharama zake. Kwa hiyo unakuta ni changamoto kwa kweli. Wateja kwa kweli imekuwa ni changamoto kuelewa. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni wateja wakae wawili watatu, inakuwa kama foleni kidogo ili tuweze kupata faida kidogo, kwa sababu kwa lita moja ni wastani wa dakika 20 na kuimeshaisha, kwa sababu generator yetu ni kubwa. Kwa hiyo tunashindwa kabisa kwenye kuendesha ofisi kwa hii hali ya umeme inapotusumbua. Watu angalie, kwa sababu wanapodai kwamba tuna vijana tujiajiri, tumejiajiri kwenye mambo yanayohusika na umeme. Kwa hiyo watu hakikishie umeme. Vijana tunapenda tupambane, lakini changamoto ya umeme inatuangusha kwa kweli. Tunaomba serikali yetu ilifanyie kazi hili swala, linatuumiza kwa kweli.
Kwa jina naitwa Solo Ben, ni mmiliki wa workshop ya Matema Engineering. Tunajihusisha na uchongaji wa vyuma, modification, uchongaji wa mashine mbalimbali kama za kusaga, kukoboa, mashine za aina nyingi. Hata wewe ukiwa na wazo lako la mashine, kama kitu kinakutatiza, unaleta hapa details zako, tunaziweka kihandisi, mwisho wa siku tunatoa mashine. Mimi na umeme huwezi kunitenganisha mimi na umeme. Yaani umeme usipokuwepo ina maana unaniambia ningeenda nikalale, nisifanye kazi, siwezi kufanya kazi yoyote ile. Vitendea kazi vyangu vyote vinatumia umeme. Hakuna hata kimoja ambacho naweza kukifanya bila umeme. Hata kama nikifanya ujue lazima kianze na umeme. Kwa hiyo umeme usipokuwepo unaniambia kwamba mimi niende nikapumzike nisifanye kazi. Kwa wakati huu tatizo limekuwa kubwa mno. Kwa mfano leo hapa umeme umesharudi hapa kama dakika hata nusu saa haijaisha toka umeme wameurudisha. Toka asubuhi umeme hamna. Jana kidogo, juzi ilikuwa hivyo hivyo. Yaani ni ndio tunaishi hivi kwa pressure, pressure muda wote. Hatujui kama kesho umeme utakuwepo au upo. Kwa hiyo wateja nao hawawezi kuja kama umeme hamna. Kwa hiyo huwezi kufanya biashara yoyote. Alafu pia kipindi cha umeme kunakuwa na pressure kubwa ya wateja pia. Yaani ukitokea umeme kila mtu atataka afanyiwe kazi yake, kitu ambacho huwezi kudeliver kwa wakati. Ndio tatizo kubwa tunalolipata kwenye umeme. Kifupi, njia mbadala hamna, lakini tumepambana kidogo, tumepata generator, ndio tunategemea siku za karibuni tuanze kulitumia, kwa sababu changamoto ishakuwa kubwa. Bila hivyo tutatolewa kwenye ramani. Tena leo nilikuwa naongea na afisa mmoja wa TANESCO hapa, anakuambia ni wanafanya marekebisho Tukuyu. Sasa haya marekebisho hayana ratiba maalum. Kwa hata majibu yao wanayotoa sio ya uhakika sana, kwa sababu sio official wanasema, lakini unasikia tu kwamba wanarekebisha nguzo sijui zimedondoka, zimefanya nini, wanakata umeme muda wanaotaka wao, wanarudisha umeme muda wanaotaka wao. Kwa hiyo sisi hatufanyi kazi. Serikali inatakiwa isimamie hili swala, kwa sababu unapoongelea umeme katika nchi yoyote ile, iwe maskini iwe tajiri, umeme ndio nguvu kazi ya kwanza kujenga taifa. Cha kwanza ni umeme. Mambo mengine yana support, lakini umeme ukiwepo wa uhakika, taifa litasonga mbele. Kwa hiyo mimi ninachowaambia kwa mamlaka za shirika la TANESCO wilaya ya Kyela, Waliangalia hili kwa upana. Najua uwezo wanao, kama nguvu kazi ni ndogo, lakini uwezo wanao, mimi naamini hivyo.
Malalamiko hayo ya baadhi ya wananchi wilayani Kyela pia yalitufanya Baharia TV kufika katika kitovu cha viwanda vya kukoboa mpunga na kusaga unga wa nafaka mbalimbali kujua upande wao hali ikoje kibiashara, ambapo nao pia wamesema hali ya ukosefu wa umeme imekuwa ikiathiri biashara zao na kujikuta wakipiga soga muda wote pasi na kufanya kazi yoyote.
Kwa jina naitwa Victoria Samson. Changamoto ya umeme imekuwa ni tatizo, tunashindwa hata kufanya biashara, maanake simu zinatakiwa umeme, biashara yetu inaenda kwa ajili ya umeme. Sasa tunashindwa kuwasiliana na wateja kutokana na umeme. Tunaomba katika hili viongozi wa juu watufikirie. Wilaya ya Kyela tumeathirika sana juu ya umeme, kazi zote zinatumia umeme. Tunaombeni msaada wenu, mkatufikishie viongozi wetu watusaidie katika hili, ni tatizo. Tuna viwanda hapa, tupo kiwandani kinatumia umeme. Pili, wateja tunawasiliana nao kwa ajili ya simu zinatumia umeme. Chakula, kusaga unga, biashara zote tunatumia umeme. Hapa tupo kiwandani, kwa hiyo tunaomba viongozi wetu wasikie hili kupitia umeme, wasitukatie kila wakati. Pili, watupe muda mwafaka, hatujui, tashangaa tu umeme umekatika. Kwa hiyo lao hilo ni tatizo. Tuna nafaka za mchele, mahindi, vyote tunatumia umeme. Karanga tunatumia umeme, kila kitu.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Kyela ALLY MLAGILA(KINANASI) Jumbe maarufu Kinanasi, tulipomtafuta kuzungumza naye juu ya kilio hiki cha wananchi wake, amesema wananchi wa Kyela wanatakiwa kuwa wavumilivu kwa kuwa hali hii ya umeme ni tatizo la nchi nzima.
Ni kweli hili tatizo sio la Kyela tu, hili ni janga la taifa. Kwa hiyo wana Kyela wasijisikie wanyonge kwamba ni wao tu. Hapana, sehemu nyingi inatokea, lakini mimi ninachoamini inawezekana kuna upungufu wa umeme, lakini labda uchakavu wa mitambo ambao sasa serikali ya rais wetu imeamua kujikita huko kuimarisha na kuitengeneza. Wana Kyela, mimi ni waombe swala la kukatika umeme wasichukulie kwamba ni la Kyela tu. Ni sehemu nyingi, Dar es Salaam umeme unakatika, Dodoma unakatika, nilikuwa Arusha umeme unakatika. Kwa hiyo hili ni janga la taifa ambalo linashughulikiwa kikamilifu na rais wetu na serikali yetu kwa nguvu zake. Serikali ya Tanzania haipendi wananchi wasumbuke. Hakuna kiongozi yoyote ambaye atakuwa na akili timamu akataka wananchi wake wasumbuke. Kwa hiyo wajue hii ni bahati mbaya, lakini tatizo hili mimi kama mbunge wao ninajua linarekebishwa kwa ndani ya muda mchache, itakuwa liko vizuri.
Hata hivyo, ameongeza kuwa kwa sasa serikali chini ya mamlaka husika ya TANESCO inafanya kazi wakati wote kuhakikisha huduma ya umeme inapatikana kwa kufanya maboresho ya miundombinu. Jambo la msingi ni kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kwa wananchi wote.
Ndio maana rais wetu amekazania pia kwamba bawa la Mwalimu Nyerere linaenda kuisha. Amesema ni lazima, hata kwa kukopa pesa ni lazima liishe, ili umeme uwe stable, tuendelee kutokusumbuka.
Kinanasi amesema kuwa hakuna kiongozi anayependa mwananchi wake apate shida, hivyo hali hii ya ukosefu wa umeme inashughulikiwa kikamilifu kwa sasa. Kutoka hapo wilayani Kyela, mimi ni Baraka Mwakabungu wa Baharia TV.